Sitawahi sahau nikiwa Mangadisora na my wife. Sisi tumeketi kwa nyumba, na ile nyumba tulikuwa tunaye sasa wakati huo ilikuwa 2005. Tulikuwa tumeshavuta kazi, pesa imeisha, tuko na matatizo. Tumehamia Servant Quarter. Mimi nilikuwa nakaa nyumba ya 5 bedroom Mangadisora. Nilikuwa nalipa 150,000. Lakini sasa after kufuta kazi, Mungu amesema atakuja. Kumbe Mungu saa hiyo hakukuja. Kumbe Mungu ananipitisha shule. Sema shule. Wakati uko shule usilalamike. Ngoja umalize shule utamuona Bwana. Maana ukitoka shule si hautapata marks. Saa hiyo niko kwa matatizo, niko Servant Quarter. Nakumbuka tulikuwa tumepika nyama, maharagwe na mchele. Tukaona wazimu anakuja amebeba makaratasi nyingi, sema vibuyu. Vibuyu mingi, na alafu vibuyu zenyewe ni safi, lakini yeye ni mchafu ya kupindukia. Amainama hivi. Sasa ile compound kulikuwa ule mdosi ametupatia nyumba. Ako hapo amesimama kwa gari yake nje. Hiyo Servant Quarter ilikuwa mlango wa mwisho, sitawahi sahau. Mlango wa mwisho. Alafu sasa hapa mlango hii ingine kulikuwa na jirani mwingine na jirani mwingine pale. Ile Servant Quarter unajua inajengwa kama sajela. Kala karefu hivi kama kajela. Basi tukaona huyu wazimu anakuja, ndio huyo, ndio huyo. Ule mwenye nyumba kumuona akaingia kwa nyumba akafunga. Ule wazimu akaelekea tu, hakuenda kwa mlango mwingine, akakuja kwetu. Nimeketi hapo nje na mawevu hapo. Akasema habari zenu. Tukamwambia mzuri sana. Jirani huyu akaanza kumwambia, wewe wazimu unakuja huku kufanya nini? Fukuzeni huyo mtu. Akatuuliza, mnaweza kuwa na chakula, niko na njaa. Mimi nikasikia ndani yangu, huyu mtu apewe chakula. Mawevu akamwambia keti chini tukupatie. Akaketi. Na akiketi ya kuangalia kwa macho, macho yake hapa ni safi, safi kabisa. Sasa mimi nikaanza kuwa kususpect. Huyu ni wazimu, ni mchafu, lakini vibuyu zile amebeba safi kama zimetoka kwa duka. Na alikuwa amefunganisha nyingi za 5 liters, 2 liters hizo. Sasa naangalia kiatu yake ni chafu, socks ni safi. Sasa ile nafanya hiyo mahesabu mimi hata sijui. Basi chakula ikapakuliwa, akaletewa chakula na sahani. Yule mdosi sitawahi sahau, alikuwa anaitwa Ndonga Mkikuyu. Hata mahali alipo hata akiniona atajua nilimkemea. Akatuma mtu akamuuliza. Sasa hiyo alitumana baadaye. Akauliza kama ule kijana, aliniita kijana, kama ule kijana hana mashaitani, anawezaje kukaribisha wazimu na ampatie sahani anakulanga naye na ile vijiko anakula naye? Inawezekana aje? Ule kijana ni wazimu, huyu kijana ako na mapepo. Kumbe haikujulikana ni malaika. Yule jamaa akakula chakula, akakula tena, anakula vibaya, anakula ikimwagika kwa sahani. Na mimi nimeketi hapa nakula yangu, na mimi nakula tu na yeye namwambia si ukule vizuri, inamwagika. Kumbe anataka aone kama nitaudhika. Kwaje nikumalizie story. Jamaa akamaliza kukula chakula yote, akaingia kwa mfuko, akachomoa kitambaa safi ya white safi, akajipangusa naye. Sasa hapo ndio nikasense, nikashindwa, huyu ni wazimu kweli ama ni mwizi? Kuangalia kidogo nikaona socks safi, sitawahi sahau, zilikuwa socks za blue, siko na twa white. Kiatu ni mbaya, ile ya wazimu imeraruka hivi, nywele marasta ni kama iko na chawa, nguo huku ni kama, na amevaa manguo 20. Sasa nikajaribu kuangalia, mimi kitu kilinistua sasa ni kitambaa. Kuona kitambaa white nashindwa, ai, kusema kweli hata kama mimi mpaka nikasema naona macho ama nakosea, kumbe ni malaika. Akamaliza kukula akasema, akapindukia mke wangu akamwambia, mama, asante sana, Mungu hatawahi wasahau, maana mimi amuja nisahau. Nimepita pale wakanikataa, nimepita kule kwingine sijakula chakula na nilikuwa na njaa. Mungu awabariki na awabariki na vitu zote mtaomba. Sasa nikashindwa, wazimu amejuaje tumeokoka? Sasa unajua niko hapo, niko tu katikati ya umewahi pata kitu utakuja kupata ufunuo kikishapita. Nilikuwa kwa situation kama hiyo. So mimi mawevu naye akaanza kumuuliza, na wewe umetoka wapi? Akamwambia mimi si ni wa huku. Wapi? Huku kwako, huku huku.
Ya. Sasa unajua hata wazimu akikwambia huku ni kwenu, huku ni kwake, si unajua unasemanga tu eh. Sasa akasema huku ni kwangu, huku, si nyinyi ni watu wangu. Kumbe hatukujua. Wacha nikumalizie story. Hiyo compound ilikuwa kubwa na ilikuwa na fence. Akasema mimi ninaondoka, kesho tutaonana, nitakuja kesho. Tukamwambia eh. Unajua unamwambia eh haraka ndia eh. Anaweza anza kulipukia hapo, anza kulipuka kutoa kusema mta. Sasa unajua wazimu ni wazimu. So kumbe hatukujua. Akaondoka. Sasa ile kitu ilitushangaza, si ameondoka sasa ndio huyo hapo nje kulikuwa na kitu kama tumawe hii tukokoto tudogo. Kanyango nasikia kwa kwa. Akaenda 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 akaenda. So sasa ile anaenda karibu na hiyo fence, sisi tukaingia kwa nyumba. Imagine hata mawevu hakujali mambo ya mate ya wazimu wala sahani, alichanganya tu zote pamoja hata kwa sink. So tukiingia kwa mlango hivi tukiwa ndani tukasikia nje nduru. Wai, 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 tumewaambia, tumewaambia. Nikasema ule wazimu ameshiba tena apige watu. Mimi ndio nikatoka nje. Ni nini? Watu wananiambia wewe achanga mchezo yako wewe. Wewe acha kujifanya wewe. Sasa nashindwa najifanya aje mimi? Because ni nini? Hata waniambii, nikienda karibu na mtu anakimbia anajifungia. Na mimi nikarudi pole pole nikakaa kwa nyumba sasa nikaanza kufikiria kwani ni nini? Jamaa huyu jirani yetu haniongeleshi. Ule mdosi ametoka nje amejishika hivi, naona wanafanya hivi. Na mimi nikaanza kushindwa kwani wazimu ameenda wapi? Sasa ule mdosi akasema lazima uhame hapa, utahama hapa wewe. Utahama. Tumejua siri zako. Sasa nikasema sasa kulisha wazimu imekuwa shida. Nikauliza mdosi saa hiyo, kwani kupatia wazimu chakula ni shida? Akasema si wazimu, ni mtu wako, ni mtu wako. Ako wapi? Si ameendea hapa, ameendea hapa. Kumbe akikaribia fence aliinama hivi na akapotea. Mimi sikuona, lakini wao waliona. Sasa walikuwa wananikemea kwa hiyo. Wakati waliniambia ameinama na vibuyu zote akaenda. Mpaka kweli mahali nilienda ile mawe ilipikwa ikabaki kama shimo. Mimi kuona hivyo nikamshukuru Bwana. Nikajua kumbe Mungu alinitembelea. Sema amen. Hata nikacheka nikaanza kuimba hakuna Mungu kama. Wakasema unaimba bure wewe, wewe ni shetani. Wewe unawezaje? Kumbe wewe ay, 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 ay. Lakini baada ya 1 week walijua Mungu anaishi. Wacha nikupe siri. Wazungu walikuwa wanafanya Mangadi Soda Company. Sitawahi sahau, mmoja alikuwa anaitwa Ndani, mwingine alikuwa Ryan. Wakanitafuta, sijuani na wao, lakini walienda wakapata tu mdosi mmoja, wakamwambia tunataka mtu ambaye anaweza kutusaidia hapa, kutusaidia kuangalia vitu zetu, tunataka mtu mwaminifu. Yule manager alikuwa ananijua, akaniuliza wewe si umeokoka? Kuja nikuoneshe watu wanataka mtu mwaminifu. Wakanipeleka kwao. Huyu mzungu akaniambia per month tutakupatia 40,000 tuangalie vitu zetu kwa nyumba. Ule mdosi alikuwa ananiambia ninahama. Hata nilihama hata kabla hajasema. Si nimeitwa na wazungu pamoja na familia yangu. Tukaenda, akatupatia room. Wazungu hao kuingia kwa nyumba yao kesho yao baada ya siku 5, kumbe walikuwa wanaenda safari Amerika, wakatuachia nyumba, ma TV, my friend gari, nini, wakasema mlinde, mkitaka kuendesha gari muendeshe. Sasa nyinyi mkae hapa mpaka turudi. Wakakaa miezi ngapi? Wananipigia simu wanasema tumeweka pesa kwa safe, toa hapo, toa zile mtatumia. Mimi nachomoa tu dola 100. We, sema amina. Nakaa kidogo sasa nikasema hai, hizi pesa nimechomoa dola, nilikuwa nimechomoa dola 100 kama 30. Sasa nikasema hawa jamaa wakirudi wataona aje? Mmoja akanipigia simu akaniambia unajua mimi nimetoa pesa yenu mingi na ninaona kama ni mingi sana. Akauliza how much my friend? Kaambia 30 US dollar, 130. Akasema that's not very small. Let me give me your account. Nikampatia account, akatuwekea 200,000 Kenya shillings.
Kuanzia siku hiyo nikikata story mpaka leo nimemwona Bwana. Mpaka leo nimemwona Bwana. Sema amina. Alafu nasema hivi wapendwa, usichoke kumwabudu Bwana. Usichoke kumtolea Bwana. Sometimes unaweza ona kama umebaki peke yako, lakini you are not alone. Sometimes mambo inaweza kufika kwa ukuta uone ni kama Mungu hakukumbuki, but Mungu anakukumbuka. Sometimes unaweza ona kama watu wamekugeuka, mambo yote imeharibika, but don't worry, our Father anakuona. Sema amen. Mimi kuanzia siku hiyo ndio Bwana akaanza kunifundisha huduma ya malaika. Wale wote walikuwa wananichekelea. Yule manager aliniita kwa wazungu, anaitwa Jesse, Engineer Jesse. Is my friend up to now. Nilipokuwa na Crusade Pipeline, miaka ngapi ilipita? 2014. Nilipokuwa na Crusade Pipeline, ndio tuliandamana naye kwa msafara. Mimi nikiwa na hari ya hii kubwa, naye ako na gari nyingine. Akaniambia yule Mungu niliona kwako, mimi siwezi kumwacha. Na ni engineer, ni mtu mkubwa. Leo hii ni my friend. Leo hii ni my friend. But wote wale walikuwa wananiita shaitani, siku nilianza kuinuliwa wakaniona kwa TV niko hivi. Mmoja alikuja akasema, yule wazimu ukimuona mwambie apitie kwangu. Nikamwambia hapana, simu nilitukana mkaniambia. Akasema tulitambua baadaye ulitumiwa malaika. Nataka Sunday Bwana akutumie malaika uinuliwe. Naomba Sunday Bwana akutumie malaika. Sio namaanisha nini? Nimepeana hiyo ushuhuda kwa sababu ya huu man. Kusema ya kwamba faili yake imegeuzwa jina.
Mimi wakati ulikuwa unatuambia tuombe hapa, nilikuwa nasema tu ndio vile nilikwambia niko na kesi kotini.
Yes. Yes.
Nilikuwa nasema tu Mungu nionee huruma.
Yes.
Na koti ilikuwa siku ya leo, ndio nimekuja hata nimechelewa.
Koti ilikuwa siku ya leo.
Ile siku ya leo.
Aha.
Wakati tumeenda kotini nikaitwa, faili ya koti haikuwa inafanana yenye nilikuwa nayo, imeitwa Njoki Ndung'u na mimi naitwa Eric, na kesi ikaisha.
Yes. Yeah. Kesi kaisha. Ah! Ngoja kwanza. Sasa wewe umesimama hapa, umeshinda kesi.
Saa hii nimetoka huko Thika nikikuja mbio nikuja kutoa ushuhuda, nimeshinda.
After kukula tunda Sunday.
Sunday. Na nilikuwa naomba sana nikiinua hiyo tunda nikisema tu Mungu nisaidie Wednesday nikaweze kufaulu.
Yes. Na umeshinda.
Na nimeshinda.
Ati faili imeandikwa aje?
Wamesoma Njoki Ndung'u na mimi naitwa Eric Lawyer, akawaambia hiyo si jina langu, na kukakosa kuonyesha kama mimi nimeshtakiwa, so ni Njoki Ndung'u ameshtakiwa, sio mimi.
Yeah. Na George akafanyaje?
Njoki hayuko.
Jaji akasemaje?
Akasema amenullify hiyo.
Kesi imeisha.
Imeisha.
Ah! Ngoja, hiyo kesi imeteki muda gani?
Ilishtakiwa mwezi wa 4.
Yes.
Na hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza ya kusikilizwa.
Ya kusikilizwa.
Ndio.
Hiyo ninajua malaika alienda akachange jina. Sema ngoa, sema ngoa karatasi. Weka jina wrong. Anacheza na malaika. Sema amen. Malaika ufanye hivyo. Naomba leo wageuze jina lako kwa umasikini, waweke jina lako kwa utajiri. Wageuze jina lako kutoka kwa roho ya kifo waweke kwa roho ya kuishi. Sema amen. So wale mko pale nyumbani, nataka yule malaika wa kupeana atumwe kwako. Yule malaika wa kupeana, yule alikuja kwa Ibrahimu akapita, na yule alipita kwangu, nikamulisha chakula bila kujua, na baadaye nikainuliwa na nikaonyeshwa, nikaambiwa yule nilituma kwako hakuwa wazimu, ilikuwa ni malaika. Sasa wakati huo sikuwa ninajua, lakini sasa after kuinuliwa, sasa nikaanza kuongea na Mungu, sasa nikajua aja, kumbe Mungu anatumananga. Naomba Mungu atumane kwako wewe unanitazama. Naomba Mungu atumane kwako wewe unanitazama. Maana hawa wako hapa nitawaombea na Mungu atatumana. Ukitaka kujiunganisha, chukua hiyo namba iko hapo ya 20 mwisho. Hiyo namba ya 20 mwisho hapo. Nataka utume sadaka yako. Nitaangalia masaa yangu, ni saa 8:30. Nitaangalia masaa yangu na nitaandika jina lako. Hata kipindi hiki ukiipata baadaye, muradi tu umetii, basi utakutana na mkono wa Bwana. Chukua hiyo namba iko hapo. Nitaangalia masaa yangu nijue huyu mtu alituma hii dhabihu maana alitii kwa hii namba. Kwa hii namba ya 20 mwisho. Tuma kwa hiyo namba.
Narudia tena, tuma kwa hiyo namba ya 20 mwisho. Tuma tu kwa hiyo. Ukituma tu kwa hiyo, relax. Ukituma kwa hiyo, relax. Nikitoka hapa nitaangalia jina lako, nitajua huyu mtu ni yule anataka atumue malaika wake. Jina lako nitaandika na niambie malaika wangu, chukua hii jina ya huyu mtu, mtembelee na umuonyeshe malaika wake. Imani without matendo imekufa. This is a spiritual matter. Huwezi faulu bila kuwa kwa spirit. Yesu alisema kitabu cha John 4:21, mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. 24 inasemaje? Inasema Mungu ni roho na wote wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo lazima uwe kwa roho ndio ukutane na mambo ya roho. Nafasi kwako, Mungu akubariki.